Mnamo mwaka 1986 hadi 1994, kundi la Lord's Resistance Army lilianzisha uasi nchini Uganda dhidi ya rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni, likimtaka kujiuzulu na kuanzishwa kwa serikali huru inayoakisi utofauti wa kikabila na kanuni za kidemokrasia. Ghasia na uharibifu ulitokea wakati wa uasi ulioongozwa na mbabe wa kivita Joseph Kony. Ulikuwa na madhara mbalimbali kwa raia, ikiwemo majeraha na vifo, lakini hawakuwahi kupata haki zao kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu imewadia. Mbabe huyu wa kivita anasomewa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, ambapo Kony anakabiliwa na tuhuma za uhalifu wa kivita bila kuwapo mahakamani. Ingawa makovu yaliyowapata na mauti yaliyowafikia hayatafutika kamwe katika maisha ya dunia, na roho za ndugu zao zilizotwaliwa kikatili katika mapigano hayo haziwezi kurejeshwa, lakini kesi hiyo imefungua tabasamu katika nyuso zao. Akiwa ameshikilia uzio wa shule ya Mainlord, eneo ambalo si rahisi kulisahau katika kumbukumbu zake kutokana na unyama uliofanyika miongo kadhaa iliyopita, Everin Ayo, mwathiriwa wa vuguvugu la LRA, alishuhudia walimu wa shule yao wakichemshwa mithili ya supu na kulazimishwa kuila nyama ile katika hali ya kikatili sana.
Ci dong ma wadugo ki i lum.
Nakumbuka niliandikishwa shule. Siku chache baada ya masomo yangu, waasi wa LRA walivamia shule hiyo, wakaua na kuwateketeza walimu wote kwa moto. Kisha tukalazimika kula mabaki yao kama kitoweo, na tukafanya hivyo. Ni ngumu sana kumsahau Joseph kwa sababu ya ukatili ambao amewafanyia maelfu ya watu, iliyosababisha idadi kubwa ya watoto wa mitaani wasio na wazazi kuongezeka. Kwa sababu ya Kony, watoto ambao wangekuwa madaktari na viongozi wa taifa hili, lakini wote waliuawa na Kony.
Kony onekogi weng.
Mapambano haya yamesababisha adha kubwa ya kibinadamu, huku watu wengi wakikimbia makazi yao, wakipoteza maisha na ukatili dhidi ya raia waliofanyika kaskazini mwa Uganda, hasa eneo la Acholiland. Nje ya kituo cha kumbukumbu cha Lukodi, bendera ya mauaji ikipepea, huku wafanyakazi wa kituo hicho wakionyesha baadhi ya risasi zilizotumika wakati wa uasi na wengine akiwemo Wilfred Lulabo wakisafisha mnara wa kumbukumbu ya mauaji ya Lukodi. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 60 aliyetambulika kwa jina moja la Acholi anasema wakati wa vuguvugu hilo alikuwapo binti yake mwenye umri wa miaka 4 aliyeuawa kikatili sana, na kuongeza kwamba si binti pekee bali wapo wengine waliokufa huku wakijiona.
Dong kare ma jo-ni oo, gucako monyo jo mukene odong cen, dong gucako mako dano, yako lee, cam, mukene kicubo ki acuba mukene kigoyogi agoya, jo mukene kiwango wigi i ot.
Wale ambao hawakuweza kukimbia walifungwa, wanyama na vyakula vilikusanywa, kisha wakaanza kuua raia. Baadhi ya watu walichomwa visu, wengine walikatwakatwa mapanga na wengine kuchomwa moto wakiwa hai ndani ya nyumba zao.
Kamanda wa waasi Joseph Kony aliongoza kampeni ya ugaidi kote Uganda na nchi jirani kwa miongo kadhaa na hajawahi kukamatwa licha ya kampeni ya kimataifa ya kumfikisha mahakamani. Mwanaume huyu alikuwa mmoja wa waasi mashuhuri barani Afrika wakiongoza jeshi la upinzani la Lord's Resistance Army, akichanganya imani za kidini na akili timamu za msituni na ukatili wa kumwaga damu. Uasi wa Kony ulidai kuwa unapigania kupindua serikali ya Uganda na kuweka utawala unaozingatia amri 10 za Biblia, lakini ukawa maarufu kwa utekaji nyara wa kutisha na ukeketaji. Walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na serikali za mataifa mbalimbali kama vile Uingereza na Marekani waliliteua kundi hilo kama kundi la kigaidi. Aaliyah Njovu, UFM.
UFM. Kutoka